Hospitali ya Mwananyamala pale Ruangwa, Ambangwa.
Wapi?
Ambangwa.
Ambango. Iko wapi?
Kwa Mwananyamala.
Na ulivyopima akagundulika positive. Ulisoma kipimo kilivyo au ndio kama hivi unavyoleta tu, umenunua basi na wewe unapima?
Kusoma vipi?
Kipimo kama kiko sawa au hakiko sawa.
Tulipima maana tulipima zaidi ya mara tatu.
Swali nakuuliza lingine unajibu kingine. Swali ni hivi, ulivisoma kipimo ukajua kiko sawa? Ndio swali nilokuuliza.
Nilionyeshwa kipimo kikawa nimekiwa kiko positive.
Wewe maswali nakuuliza bibia unaweza kuyajibu?
Naweza kuyajibu.
Namuuliza mkeo, wewe ujibu maswali. Nipe. Nasema swali, kipimo ulichopima. Sawa. Ulikisoma ukagundua uzima wake au sio uzima wake na kazi gani? Ndio swali nilouliza.
Kukisoma sijakisoma.
Haya bwana. Kwa hiyo kwa mtazamo wako kipimo hichi ambacho umekuja nacho, sasa mbona umekuja na kimoja wakati ulisema ulipima viwili? Na maji ndio ya kwake eh? Hebu kata wewe bwana maji yako. Fanya haraka damu isijika. Kwa kipimo umenunua shilingi ngapi?
3,000 na maji
3,000 na maji 500. Umenunua hospitali duka gani la dawa?
Duka moja liko Buguruni jipya limefunguliwa pale.
Buguruni. Buguruni sehemu gani?
Buguruni pale kwenye mataa.
Umejaribu kukisoma hicho kiatoe karatasi hivi
Sijakisoma.
Kisome hicho hapo. Au uende Google ujaribu ukisoma afu tupe jibu.
Mimi nafikiria kitu kimoja kwamba sidhani kwamba yani hata nikikisoma kwamba labda kinaweza kikaniletea labda ufanisi wowote, sidhani. Lakini kwanza kimeandikwa lugha ya Kiingereza, alafu Kiingereza mimi sijui, ndio hicho ndio shida.
Haya bwana. Kama kuna swali niulize, kama huna swali niulize, kwa sababu mimi na swali nakuuliza na huwezi kunijibu. Kwa hiyo labda wewe utakuwa unalo niulize. Au mkeo.
Nataka niulize kuhusu hichi kipimo ambacho labda itakuwa labda wewe labda umekisoma vizuri unakielewa. Yaani tofauti yake ni nini ni masuala ya upimaji?
Kwanza mimi huwa sipimi mtu, ni ile tu tabia ya mtu ambaye anaishi kwa mihemko na anaishi kwa kutumia akili ya mtu mwingine kuliko akili yake, ndo anapima kipimo hicho. Kwa mtu mwenye akili timamu hawezi kupima kipimo hicho. Kwa hiyo siwezi hata nikakitazama, lakini cha kusaidia kipimo hicho kinapima infection yoyote kwenye damu, na ndio maana hata hospitali yoyote lazima akishaweka hicho aweke na Unigold, kwa sababu hiyo ni infection yoyote na magonjwa yoyote ya zina, hicho kinapima. Alafu kinakuwa na maji yake. Haya maji ulionunua sio. Sasa inaonekana hutaki kuchunguza vitu kwa kina, unakwenda tu na mitazamo ambayo sijui unaitoa wapi. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo naiona. Kitu chochote kilipokuwa dukani lazima ukisome ujue. Sasa jibu linalotoka kwenye hichi kipimo liwe sawa liwe si sawa, ambayo itakuwa sio haki, kwa sababu maji mengine kipimo kingine. Maji umesema umenunua shilingi ngapi?
500.
Sasa kiakili maji ya kupima na kuuzwa 500. Kwa akili ya kawaida tuache akili ya kusoma hiyo lugha ya Kiingereza. Kuna maji ya 500 ya kupimia kipimo cha HIV. Kuna umri wako uliokuwa na nini na kusikia, kuna maji yanauzwa 500.
Si ndo maximum ya vitu ambavyo vinauzwa dukani, au kwamba shida ni nini? Tunataka nijue tu hapo.
Shida ya kwanza hii, maji ni mangine na hii ni nyingine. Hiyo ni shida tofauti, kwa sababu hichi kipimo kina boksi lake, kina kila kitu chake. Na bibie, kama unaona swali lako niulize, na mimi nilikwambia uje baada ya miezi 3. Sasa kilichokutuma uje leo ni nini?
Sasa nilipokuja jana nilielezea kilichonikuta mpaka nikapelekewa kupimwa tena, wakaniambia kwa nini umekuja peke yako? Unatakiwa uje naye. Kwa nilivyoulizwa, vipi kuna shida? Nikamwambia mie kule nicho nini nimeenda kuelezea jinsi ilivyotokea. Akaniambia sasa kwa nini nimeenda? Kwa sababu mimi sikuja kwa ajili ya kupima, nilikuja kwa ajili ya kutoa nini jinsi nilivyoambiwa hospitali, jinsi nilivyopelekwa. Akaniambia sasa mbona umekuja peke yako? Kuja na mlengo. Tukaambia basi kesho tutaenda.
Yaani mimi labda nitoe maelezo kidogo. Pale tulipokwenda kupima, kuna siku moja alipata mtu yupo maeneo ya Kiwalani, tukaenda pale akapewa dawa hivyo hivyo, akaambiwa kwamba dawa zile anazotumia aachane nazo. Tukakaa kama muda wa miezi miwili mitatu, kitu kama hivyo. Tukaenda tukacheki pale kwenye hospitali ile ile tulipokwenda, tukapima pale, akaonekana yuko positive pale.
Mlitumia kipimo gani?
Sijajua ni vipimo gani ambavyo wanatumiaga pale hospitali, lakini nafikiri walichana kwenye vikaratasi kama hivi. Sijui kuna vipimo vingi, sijui kwa sababu mimi sio mtaalamu wa masuala ya maabara. Tukatoka pale tukaenda tukarudi hospitali ambayo anatuchukua dawa, lakini kipindi cha mwanzo wakati anapima mara ya mwisho, kipimo kikubwa kile ambacho alichukuliwa,
Kipimo kikubwa kinakuwaje na kidogo kinakuwaje?
kipimo kidogo hichi ambayo hivi ambavyo vinapimwa hivi kama hivi na hivyo, ni vipimo vidogo.
Hivyo ndio vipimo vidogo. Kipimo kikubwa kinakuwaje?
Kipimo kikubwa alitolewa kwenye mshipa mkubwa hapa kwenye mkono.
Hicho ndio kinakuwa kipimo kikubwa.
Baada ya majibu kurudi yakawa Yani hali yake imekuwa ni mbaya tofauti na mwanzo ambapo alipima.
Wakati hajapima ilikuwa ikoje na wakati mbaya ilikuwa ikoje?
Wakati anapima mara ya kwanza ilikuwa virusi vimelala kabisa, yani havisomi wakati anatumia dawa. Alivyoacha kutumia dawa ikawa anatumia dawa za kule, akaja akapima baada ya ile miezi mitatu kuonekana kwamba virusi vimepanda,
Vimekuwa vingapi?
vimekuwa zaidi ya 100 na kitu.
Na virusi vinatakiwa vikuwa vingapi?
Sijauliza kwamba vinatakiwa viwe vingapi.
Sasa unasemaje hali mbaya hata kuuliza basi hujauliza. Na unaenda kumhadisia mtu, huyu mtu alikuwa na hali mbaya na virusi hujauliza. Na ulikuwa vionekani au vipi? Hali yako mgonjwa au bibie, unaitwa na jina ustaji, jina ni hali yako ilikuwaje? Unaweza ukanielezea wakati unaambiwa hali mbaya ukoje, wakati unaambiwa hali nzuri ukoje?
Hali mbaya sio kusema nilikuwa naumwa, ila hali mbaya maana nilipoenda kupima ikagundulika kama virusi vimepanda zaidi kuliko mara ya kwanza. Maana mara kwanza ilikuwa havisomi.
Historia yako wewe kwa virusi vilikuwa viko ngapi?
Sijai kuambiwa vipo ngapi.
Sasa vimekuwaje hali mbaya wakati kwanza kujua viko ngapi?
Ina maana vilikuwa havisomi kabisa, yani hapo awali wakati natumia zile dawa. Sasa wakati kuna sehemu moja huko Kiwani nikawa natumia,
Havisomi lini ilianza kusomi?
ilikuwa ni
Yani ulianza lini kugundua kama virusi viral load haisomi, alafu baadaye ukaja kugundua imesoma?
sasa mara ya kwanza nilipokuwa naanza kwanza dawa, nilikuwa nasoma, maana natumia dawa ya miezi mitatu mmoja, wakaja wakanini mara mitatu, wakaja wakanipa ya sita kuonekana nini havisomi, akaniambia uko vizuri kwa sasa.
Kwanza ilikuwa ngapi kabla ya kuanza dawa?
Sikuambiwa ni ngapi, ila niliambiwa tu na virusi vingi.
Sasa una virusi vingi vingapi? Jamani, mbona mna changamoto? Una virusi vipi? Wewe ni mtu mzima, virusi vingi vingapi ulikuwa navyo kabla?
Hawakutaja idadi.
Sasa unajuaje kuwa vilikuwepo na hujui idadi? Mbona unachekesha sana? Mheshimiwa, mke wako alikuwa na virusi kama unavyodai. Yeye anasema hakuambiwa idadi. Ulijuaje viko vingi na hukujua hujui idadi?
Viko vingi si walitoa maximum.
Maximum walikuwaje?
Yaani virusi vimepanda vipo, walisema vipo 100 kama na 15.
Swali langu ni hivi, kuna shida gani? Mbona nakuuliza maswali ujibu? Swali langu ni hivi, kabla ya kwenda huko, sawa, yaani kabla mwanzo, tunatakiwa ujue ulikuwa na kiwango gani cha virusi, si ndio hivyo jamani? Au nauliza tofauti? Hukujua kama anavyosema mgonjwa mwenyewe, hakujua na kiwango gani. Baadaye ndo akaambiwa viko 100 na ngapi, 50 au ngapi?
Baada ya kuacha dawa nikaenda kutumia dawa za asili.
Ukaambiwa viko 150, ukaambiwa viko 150, si ndio? Sasa swali langu ni hivi, kabla, kwa nini hukujua mkeo ana virusi kiwango gani, ili upate tofauti ya kabla na baada? Wewe umeambiwa viko vingi, viko 150. Kabla ya hapo vilikuwa ngapi? Hili ndio swali ninalokuuliza.
Mimi niseme kitu kimoja ambacho sijui itakuwa nakosea au kipo sawa. Yaani mwanzo wakati anapima tukujua, katokea hivyo, tukaja tukapewa maximum hali, na mara ya mwisho kabla ya kuja huku hospitali huku ambako kwa dawa zake tarehe zimefika, nilipigiwa simu nikaenda pale. Nilipofika pale wakaniambia kipimo, sababu waga anafanya sana vipimo kubwa kwa ajili ya kucheki utumiaji wa dawa.
Nikaambiwa kwamba
Haya vipimo vya mkeo. Tatizo la hiyo damu imewekwa hapo ni ya mkeo au ya nani?
ni ya kwake yeye.
Una hakika?
Kwa sababu ametoa damu hapa na uhakika.
Sasa mhukumu ni mgonjwa au ni mzima?
Nimeona hichi kuna vistari viwili. Hichi kuna vistari viwili lakini kimoja hakijakuwa kama hichi cha kwanza.
Kwa nini sasa hichi kiko hivi, kiko hivi?
Sasa sijajua hapa tofauti, labda unipe maelekezo niweze nikakuelewa.
Nenda usubiri miezi mitatu, lakini cha kuweza kuwasaidia ni kitu kimoja. Kitu kama huna taaluma nacho usikizungumze wala usikifuatilie, kitakuchanganya. Hakuna damu kubwa kwenye mwili wa mwanadamu wala damu ndogo. Kitu cha namna hiyo hakuna. Damu ikitolewa hapa inachukuliwa nyingi kwa sababu inagawanishwa kuwekwa kwenye chupa kwa niaba ya kupima. Kwa sababu kupima kiwango cha virusi inakuwa kwenye chupa yake. Huwezi kutoa hapa kwenye kidole. Watu wengi wasiofahamu wakitolewa damu huko ambaye katolewa damu kipimo kikubwa. Hakuna kipimo kikubwa cha HIV duniani, hakuna. Kuna vipimo aina tatu. Kuna kipimo kinachotambulisha kwa mtu huyu ni positive, ambavyo hivyo vimegawanisha. Ndo kama hicho. Hicho ndio kikileta wewe huwezi kutoa majibu kwa sababu kwanza umekosea maji, umeweka maji sio. Maji yake sio hayo. Maji yake inakuwa kwenye chupa dogo. Kwa hiyo huwezi kumhukumu mtu huyu ni positive au negative kwa kipimo hicho. Na hivi vipimo viko 18. Kipimo cha pili ni cha kuangalia kiwango cha kinga ambacho kinaitwa CD4 count. Kipimo hicho kingine ndio kinaangalia kiwango cha virusi. Sasa huyu mganga wa kienyeji ambao mlienda, inawezekana uelewa wake ulikuwa mdogo. Inawezekana aliwasaidia au hakuwasaidia. Sawa. Kwanza ufahamu wenu juu ya hilo ilikuwa ni kosa. Pale pale hospitali kabla ya kumeza dawa ungemuomba akujulishe, bwana, umeshampima mke wangu ni positive, sawa, virusi vyake viko kiwango gani, ili hata hizo dawa unazokula uweze kuona zimekusaidiaje. Sio wewe tu, wako wengi wenye akili kama hizo zako za kumihemko ambayo haipo.
Lakini mimi nitoe maelezo mengine.
Ni kwa tusipoteze wakati. Mkeo kwangu aje baada ya miezi mitatu. Lakini ushauri wangu kwako, unapokwenda hospitali kuwa mtulivu. Hospitali yoyote ile ya serikali, hiyo ya binafsi, kuwa mtulivu. Fuatilia ABC ili ufahamu. Mnaweza mkashindwa kuelewana huko kwenu, kumbe hakuna hata sababu ya maana inayofanya msielewane. Sasa hapo mwenyewe umeona vipimo vimetoa vipimo viwili tofauti, na damu ndio hiyo hiyo, au bibia una damu mbili kwenye mwili wako.
Mimi labda niulize kitu kimoja tu cha mwisho.
Nakupa maswali mawili ya mwisho. Swali mawili ya mwisho. Wewe unauliza moja, mimi nakuongeza lingine. Uliza maswali mawili ya mwisho.
Ina maana vipimo vya hospitali kule vinakuwa vipoje?
Sasa hilo siwaulize wao. Hilo waulize wao. Mimi alinihusu, mimi sio msemaji wa hospitali. Nilichokusaidia kitu kimoja. Unaelewa vizuri, mtaenda uende ukamwambie. Nilichokusaidia ni kitu kimoja. Unaponunua kitu dukani, jaribu kununua kitu ambacho kina kila kitu chake kiko sawa. So unanunua hichi huku hichi huku, utapata majibu ambayo hayana uhakika. Na ndio maana paka hivi hapo, tizama, hebu leta hicho kipimo hicho kingine cha kwako ulichokuja nacho. Hichi hapo, washa taa uone nini vipimo vyake, mistari yake ikoje. Unaona imeonekana vizuri?
Mimi nimeona vizuri.
Washa taa. Hebu washa. Na mkeo, hebu angalia. Washa taa uangalie. Iko sawa hiyo mistari?
Inaonekana iko sawa.
Wa chini na wa juu inafanana?
Mistari iko sawa. Na hata hichi jinsi kilivyo.